Umma Wetu TV, umoja wetu, dini yetu ni jukumu letu katika jamii yetu.
Al-anbiya'i wal mursalina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kila sifa kamilifu ni zake Allah, Mola wa viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee mpenzi wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu Nabii Muhammadin, ambaye ni mbora kuliko viumbe vyote, mitume na manabii na wale wote wanaopatikana katika ulimwengu huu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Rehema hizo na amani zimwendee yeye na masahaba wake na familia yake na waumini wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Mwezi wa Ramadhani unakwenda unagonga mwisho, yani unaaga. Siamu inakwenda inamaliza siku zake na time zake zilizokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalal.
Tunamwomba Allah Jalla Jalalu atujalie kama alivyotujalia siku 20, leo tunaingia na 1 na 2. Atujalie vile vile afya na uwezo wa kumaliza kwa uzuri somo yake hadi mwisho. Allahumma amin.
Amin.
Halafu kama tunavyopenda kuzungumza kila mara, tunajaribu kutumia busara, fahamu, akili, hekima. Ibada zetu tulizokabidhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala zina kazi za kutujenga sisi kuwa waja wema.
Jalla jalal.
Tujengane pia sisi kwa sisi, ili duniani watu waishi vizuri. Kwa nchi, ardhi zilizokuwa na waumini wazuri zina maendeleo mazuri, maisha mazuri, maelewano, yani kheri nyingi sana katika nchi hizo. Na nchi zisizokuwa na waumini, balaa, matatizo, kila jambo lisiloridhisha ni Mwenyezi Mungu wala sisi wenyewe wala hata viumbe vingine vinateketezwa na tabia mbaya za watu wasiokuwa na imani. Kwa hiyo ibada zetu zote tunazozifanya zinatujalia sisi kuwa viumbe wema hapa ardhini, lakini pia tuna safari tunayoendea huko akhera. Akhera kuna viwanja viwili. Kwa watakaotoka hapa wametenda mema kama walivyolazimishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufundishwa na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watapata radhi za Allah, neema za Allah, pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala, starehe za milele.
Jalla jalal. Sallallahu alayhi wasallam.
Na wale watakaotoka hapa wameishi vibaya, wakafa vibaya, wakaenda kaburini vibaya, watafufuliwa vibaya, na kuna moto wa Jahannamu, ni shimo lipo hapo. Kwa hiyo Allah atukinge na shimo la moto wa Jahannam. Allah atujalie tuwe katika watu wa peponi.
Allahumma amin.
Amin. Sasa kwa kuwa ibada zinatupelekea kwenda kulipwa akhera, hapa ardhini hakuna malipo akhera. Tumeona tuzungumzie uwanja wa akhera. Uwanja wa akhera, yani siku ya Kiyama, ni uwanja wa hisabu. Siku hiyo ikaitwa Yaumuddin, Yaumul Hisabu, Yaumul Hashri, na sifa nyingi au majina mengi. Katika Al-Fatiha Allah anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim,
Maliki yaumiddin.
maliki yawmiddin, mfalme wa siku ya malipo. Na sisi waumini wa Allah na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alayhi wasallam.
tuna kazi nzito ya kuamini ghaibu, yale hatuyaoni wala hayapiti katika hisia zetu, hatuyasikia, hatuyaonje, hatuyanusi, hatuyagusi. Yani Kule Allah ni ghaibu na mambo yake mengi makubwa mazuri ni ghaibu. Tunasifika hivyo, alladhina yu'minuna bilghaibi. Waumini wazuri ni wale ambao alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale wanaoamini habari njema walizoambiwa au hata hatari walizotahadharishwa, zile ziko huko akhera. Tuliangalia katika Qur'ani aya na hadithi tukakuta kuna kanuni sita. Kanuni ni sheria au aina fulani za mambo sita yatakayopatikana katika uwanja wa hisabu. Kwa hiyo tujitahidi tufunge somo vizuri, tuswali vizuri, tujitahidi tutoe zaka zetu vizuri, tujitahidi tuende hija, kufanya nguzo kwa uzuri kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya kuonekana au kusikika. Na yote ufunguo wa pepo la ilaha illallah ituzuie kuenda katika shirki, iwe shirki kubwa au shirki ndogo. Kanuni ya kwanza, alqanunu alawwal, kama tunavyopenda kuweka Kiarabu na tafsiri yake kidogo, kwa sababu wenye kutusikiliza ni wengi. Al-adlu alladhi la yukhalituhu dhulmun. Al-adlu ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye mwenyewe ndio al-adlu, yeye mwenyewe ndiye mwadilifu na uadilifu ni wake, na hawezi kudhulumu kiumbe chake.
Jalla jalaluhu.
Kwa hiyo ni siku ya uadilifu, malipo kwa uadilifu, yaumuddin, maliki yaumuddin, yaumul hisab, yaumul qiyama, siku ya kusimama kusubiri hisabu. Kwa hiyo Allah jalla jalalu hapa ni kwamba yeye mwenyewe ni mwadilifu, akaumba uadilifu ili ausambazie viumbe vyake. Hata wanyama waliogongana katika kupigana kwao, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia zitaletwa kama ni mbuzi mbili au kondoo mbili au wanyama wawili waliopigana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mmoja alikuwa wakati anapigana na mwingine na mapembe akamuumiza mwenzie. Kwa hiyo yule aliyepigwa hapa ardhini akaumia atapewa mapembe ya yaumul qiyama, ampige yule aliyempiga naye. So huu ndio uadilifu, alama za uadilifu wa Allah tabaraka wa taala. Kwa kila ambaye anataka atende, atende. Kila mwenye ibada afanye ibada. Kila mwenye kuishi katika ulimwengu aishi anavyotaka, lakini tujue kwamba watakaotenda mema watalipwa mema, na watakaofanya dhulma kule ni siku ya adl na adala, siku ya uadilifu. Allah jalla jalaluhu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Khairan yara, sharran yara.
Hebu sikilizeni aya tunazizoea kuimba, kuzisoma sana, lakini hatujakaa nazo tukazihisi hizi aya hizi vile zinatuambia tumuone Mwenyezi Mungu, tumsikilize Mwenyezi Mungu anatuambia nini. Faman ya'mal, yeyote, man atakayetenda, ya'mal, atakayefanya kitendo chochote kiwe na ukubwa sawa kipande kimoja cha mithqal. Mithqal, unaona vumbi inaporuka. Sasa chukua katika zile vumbi kipande kimoja cha ile vumbi, zile vumbi zile, hicho kipande hata ukiangalia kwa macho si rahisi kukiona. Mithqala dharra, dharra ndio hiyo atom, yani kitu kadogo sana ambako watu wengi wanadharau, wanawatendea Viumbe wenzao madhambi makubwa makubwa. Wayahsabunahu hayyinan, wakidhania kwamba si chochote. Wa huwa inda Allahi adhimu, na kwa Allah ni dhambi kubwa. Na madhambi ni ima ni kauli mbaya au kitendo kibaya. Kwa tusio tunadharau kauli mbaya tukadhani ni ndogo, hasa ukimfanyia kiumbe mwenzio. Yaumul Qiyama ni siku ya adala, ya uadilifu. Ikiwa ni khairan, Allah anasema yara, atamuonyesha. Unajua kwa nini uone? Kwa sababu wanadamu ni watu wabishi, wakana al-insanu akthara shay'in jadala, ni wabishi wanadamu. Wanadamu ana tabia ya ubishi, hata jambo amefanya kosa amefanya, amesema sasa hivi anaweza kabisha sasa hivi na sasa hivi, na watu wamemsikia au watu wamemuona. Saumu zinatulea, ibada ya saumu inatulea kujichunga na kauli mbaya na kitendo kibaya, licha hata kauli au kitendo, fikra mbaya, dhana mbaya, mawazo mabaya, hata yamo ndani ya moyo wako, hukumwambia mtu wala hukusema wala hukumfanyia mtu wala kiumbe chochote. Sababu dhulma sio kwa wanadamu peke yao, sisi kwa sisi, dhulma hata kwa viumbe vingine. La ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah salam.
La ilaha illa Allah.
Waman ya'mal mithqala dharratin khairan sharran yara, na atakayetenda shari ataiona, ataonyeshwa aione. Kwa sababu usije ukasema hii dhambi ya Rabbi mimi sikuwahi kuisema wala kuitenda. Allah ataichukua, hata ni kauli yako ataikuwekea katika hali utaiona kauli yako. Kwa sababu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila jambo linawezekana. Yeye ndio faalu lima yurid, anafanya anavyotaka. Huwa ala kulli shay'in qadir, ndio mwenye uwezo wa kila jambo. Kisha akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wanadau almawazina alqista yawm alqiyama, liyawm alqiyama. Siku hiyo ataweka mipangilio. Allah anasema wanadau almawazin alqista liyawm alqiyama fala tudhlamu nafsun, fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna nafsi itayodhulumiwa chochote, hakuna atakayedhulumiwa chochote. Wa in kana mithqala dharratin wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin, hata ikiwa ni kimbegu kidogo sana, khardal ni kimbegu kidogo sana, Allah anasema atakileta, ikiwa ni dhambi sawa na kile kimbegu au thawabu sawa na kile kimbegu. Wakafa bina hasibin, na sisi tunatosha kuwa, Allah anasema tunatosha kuwa sisi ni wenye kuhesabu hesabu iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna nafsi itakayodhulumiwa chochote. Alqanunu thani, kanuni ya pili, lan yuhasaba alabd bidhambi ghairihi, hakuna atakayehesabiwa dhambi ya mtu mwingine. Atakayetenda dhambi atakuja na dhambi zake mwenyewe. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taziru waziratun wizra ukhra, Hakuna atakayebeba mzigo wa mwenzake. Madhambi ya mwingine ni yake na madhambi yako ni yako. Kwa hiyo wanaoshirikiana katika uovu wanakatazana mema, wanaamrishana mabaya, ni kwamba hawatochangia madhambi. Kila mmoja, hata wakienda mbele ya Allah wakasingiziana, wakatuhumiana, au ya Allah, huyu ndiye aliyenipoteza, huyu ndiye aliyeniangamiza, huyu ndiye amenivuta, huyu ndiye amenipeleka. Hakuna atakaye beba dhambi ya mwenzake au dhambi za mwenzake. Kwa hiyo wewe nenda kaburini, nenda akhera, ukijua kwamba hautomtwisha yeyote wala hatotwishwa yeyote dhambi zako. Zako ni zako, kwa sababu ulizitenda mwenyewe bila kulazimishwa. Kwa sababu ukilazimishwa kuna dhambi, wala kukalifishwa. Uliamua na ukapuuza kwamba hakuna matatizo. Na wale wanaofunga swaumu ili waonekane, wajulikane, hawapati thawabu, na yaumul qiyamati watahesabiwa. Na wale wataotenda ibada katika mwezi waliotenda na wataendelea kutenda ibada ili waonekane, wasemwe, wasifike, hawatopata thawabu zozote. Kwa hiyo tujitahidi tuamshane mema ili tuchangie thawabu ya yaumul qiyama, ila tusichangie ubaya, kwa sababu tutakimbiana, watu watakimbiana yaumul qiyama. Kwa uchache leo tunachukua hizi mbili, tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe tumefikisha ujumbe kama unavyohitajika. Kosa nitakalokuwa nimelisema ni langu mimi, na lile la kheri ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala. Natamani kama ninavyopendelea kheri na hizo pia zikufikie na wewe pale ulipo, na zikufikie pale mlipo. Tuwe tunajikaza kila mara kuwa katika njia iliyonyoka na tabia zilizokuwa nzuri. Hakuna atakayemfichama Allah subhanahu wa ta'ala kitandani mwake, wala chumbani mwake, wala barabarani, wala katika majumba ya shari au vikao vya shari. Hakuna atakayemfichama Allah subhanahu wa ta'ala. Mzani upo na kauli zinahifadhika, malaika wanaandika, vitabu vinatusubiri yaum alqiyama. Lazima tujitahidi tujenge jamii nzuri, familia nzuri, tujenge ulimwengu mzuri, na tujijenge na sisi wenyewe, kwa sababu tukitenda mema yanaanza kwetu, faida zile za wema zinaanzia kwetu, na wale watakotenda mabaya hasara zinaanzia kwao. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma hdina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma ataita, qina sharra ma qadaita, innaka taqdi wa la yuqda alayka, nastaghfiruka wa natubu ilayka.
Amin. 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 Amin.
Allahumma taqabbal siyamana
Amin.
wa qiyamana wa sadaqatina wa salih a'malina.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma istajib da'awatina.
Amin.
Allahumma ishfi mardana wa jami'a marda al-muslimina.
Amin. Amin.
Allahumma qdi duyunana.
Amin.
Allahumma sahhil lana al-hayata ad-dunya.
Amin.
Allahumma sahhil lana al-hayata ad-dunya.
Amin.
Allahumma sahhil lana al-hayata ad-dunya.
Amin.
Allahumma adkhilna al-janna birahmatika.
Amin.
Allahumma adkhilna al-jannata birahmatika.
Amin.
Allahumma adkhilna jannataka birahmatika.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma ij'alna min al-maqbulin wa la taj'alna min al-mardudin wa la taj'alna alayhim wala min ad-dallin.
Amin. Amin. Amin.
Ya Allah, turahisishie dunia, dini yetu na dunia yetu, na turahisishie akhira yetu.
Amin.
Tujalie tuwe tumefanikiwa siku zilizopita na siku zinazobaki, tujalie tufanikiwe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amin. Amin.
Tujalie tupokelewe dua zetu na matendo yetu mema.
Amin.
Tujalie ya Rabbal Alamin wale wagonjwa Allah awape shifa ya haraka.
Amin.
Wale wenye madeni Allah waondolee madeni.
Amin.
Wenye misukosuko ya dunia Allah warahisishie dunia.
Amin.
Wenye misukosuko katika familia zao Allah warahisishie misukosuko.
Amin.
Ya Arhamar Rahimin, tunakuomba utupe mwisho mwema na utumize katika pepo yako kwa rehema zako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.